Thank you for watching KTN Prime and welcome back. DAP-K party leader Eugene Wamalwa has affirmed that the Azimio coalition is intact despite allegations that the outfit is bound to split over the National Dialogue Report. Speaking in Kiminini today, Eugene said anybody is free to contest for presidency in 2027.
Sikia Kalonzo ametangaza anataka urais usiku wa jana, tumesikia Wamalwa anataka urais. Hatujui kama mzee Raila Odinga pia atasimama kura 2027. Nataka niwaambie wasiwe na hofu, sababu Azimio is a democratic movement and we have systems ambazo zitaruhusu yeyote aliye na azma ya urais aweze kugombea, but we will at the right time through the right channels. Awe ni Kalonzo, awe ni Wamalwa, awe ni mzee mwenyewe aseme anataka kusimama tena, we will be able to democratically pick our flag bearer.
Thousands of Kenyans congregated at entertainment spots as well as